Hii mambo na ufisadi, alafu ya pili hii mambo ya Kware hii. Nataka kuambia Kenya, hii mambo na justice hii ambayo itasema hata kwamba wale wote ambao walipoteza maisha yao pale pale Kware watashughulikiwa. Hapo ni uongo tupu. Hapo uongo tupu, hakuna kitu serikali imegharimia.
Tuambie ukweli.
Hii serikali tunaongoza na panga hapa, tunaongoza na serikali bandia, serikali ya ukora, serikali ambayo ina mwelekeo, yaani serikali ya ukora. Mwana nakwambia wewe, hiyo njia ya Mungu kwa sababu Mungu ndio sisi tusitegemee serikali itafikia mambo. Serikali hakuna kitu itafikia hao wote ambao wote ambao wamepoteza maisha yao, hakuna serikali imechukulia hatua na hakuna kitu serikali imefanya hapo.
Angalia kamera.
Tumepoteza wakati maana na corruption, kwa sababu mambo ya corruption, kwa sababu hii Samoei Ruto tangu alisema kitu ya kwanza akiingia katika serikali akisikia usukani, kitu cha kwanza atamalizana ni mambo na ufisadi.
Mambo ya
Leo hii mambo na hii ufisadi bado inaendelea, hata wakati wa Uhuru, hata wakati wa Uhuru ufisadi ilikuwa, hata Uhuru mwenyewe huyu former president hata anajaribu kupigana ufisadi ilimshinda.
Raila anaongea bwana. Magogi wa Masiaya.
Hata kama Uhuru mwenyewe alimshinda, Uhuru ataweza. Hakuna mambo ufisadi, ni kitu nianza na kitu itaendelea. Mambo na ufisadi sitafikia itaisha, ya kitu itaendelea. Na nao wenye ufisadi hao wanaongoza ufisadi nao kutoka Central.
Wanasiasa ting'eyo.
Nao wanasema nao ndio wanaongoza zaidi kwa ufisadi, nao ndio wanaleta zaidi. Sasa wanania na nao ndio wanaongoza ufisadi. Na mimi nasemanga hapa. Sasa hatuna serikali. Sababu hii serikali tuko nayo ni serikali bandia. Ni serikali ambayo haina mwelekeo, ni serikali ambayo imekwisha. Nataka kumwambia Samoei Ruto. Samoei Ruto, wewe kwa sina serikali. Na wewe nakwambia sana hawa. Nakuja hapo tena Gikomba, nikununulia sanduku, nikuja kwa kitabu kwangu niweke sanduku, nikuweke sokoni. Ngoja 2027 naenda nyumbani. Ndani tuwanafika, wanipatie muda.
Ongea, ongea.